Karama nyingine ya pili ni karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la maarifa, huu ni ufunuo wa Roho Mtakatifu unaompa mtu taarifa au ukweli fulani ambao hangeweza kuujua kwa njia ya kawaida. Ni ufunuo anayopewa mtu ili kujua taarifa za ukweli fulani ambao kwa akili za kibinadamu asingeweza kuufahamu. Ni ufunuo wa Mungu kuhusu jambo lililofichika au lisilojulikana ambalo Mungu hulifunua kwa kusudi maalum. Mfano ambao tunaweza kuona kwenye Biblia, unaweza ukaona katika kitabu cha Danieli 1:17. Biblia inasema, na hao vijana wanne Mungu akawapa maarifa na akili katika elimu na hekima yote. Na Danieli alikuwa na ufahamu katika njozi zote na ndoto. Neno la maarifa. Yaani hata kwenye ajira watu kama hawa wanahitajika. Neno la maarifa. Wakute kampuni inayumbayumba, inatatanika, unapeleka neno la maarifa kwamba tutatokaje hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la maarifa. Na katika Matendo ya Mitume unaweza ukaangalia mfano mwingine, Matendo ya Mitume 22:25 mpaka 29 nasema, hata walipokwisha kumfunga kwa kamba, Paulo akamwambia yule akida aliyesimama karibu, je, ni halali ninyi kumpiga mtu aliye Mrumi naye hajahukumiwa bado? Yule akida aliposikia akaenda akamwarifu yule jemedari akasema, unafanya nini? Unataka kufanya nini? Kwa maana mtu huyu ni Mrumi. Jemedari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi? Akasema ndiyo. Jemedari akajibu, mimi nalipata wenyeji huu kwa mali nyingi. Paulo akasema, na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Basi wale waliokuwa tayari kumuuliza wakaondoka wakamwacha. Na yule jemedari naye akaogopa alipojua ya kuwa ni Mrumi, kwa sababu amemfunga. Yaani Paulo alijikuta mahali yuko matatani, anataka kufungwa maisha. Alafu neno la maarifa akamwambia, Warumi huwa hawahukumiwi. Akamwambia, jamani, mimi ni Mrumi. Akaachiliwa. Katika maisha hayo utakutana na kesi. Ili uweze kuchomoka hapo kwenye hizo kesi unahitaji neno la maarifa. Paulo akachomoka akamwambia, jamani, mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Alafu huyu jemedari akasema, mimi huu Urumi huu niliugharimia. Maana yake aliununua, aliulipia, ndio akahalalishwa, akapewa uraia wa Roma, akawa Mrumi. Na wale wanaokanaga uraia wao wanapewa uraia. Wengine wapo sasa hivi ni wa Marekani, ni wa Tanzania lakini wana uraia wa Marekani, wameugharimia. Sasa hata huyu anasema niliugharimia kwa pesa nyingi. Akasema na mimi ni Mrumi wa kuzaliwa. Akasema ni Mrumi wa kuzaliwa, basi nenda zako. Paulo akaondoka, hakuhukumiwa. Ili uweze kupenya kwenye haya maisha unahitaji neno la maarifa. Siwe mjinga mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.